Yaani ni aibu sana. Audio imefutwa ikarudishwa. Na ni video tena imefutwa. Na anakuambia huyu amefuta jana. Yaani dogo amekaa sebuleni kwa anajiachia nimefuta jana. Yaani anachukulia kitu cha kawaida yani. Umesoma? Sijui mabrother wanajichukuliaje mtoto mdogo anavyowatingisha kama hivi. Sio fair kwa kweli.
Kwamba mabigi wanajisikiaje?
Wanajisikiaje mtoto mdogo anavyoshika shika kama hivi mashavu?
Kwa hiyo mabigi wanatetemeshwa, wanatekenywa na kijana.
Of course, unajua Kongo wenzetu wameendelea kiuchumi au sio bana? Pamoja na kielimu unajua. Sawa bana. Kwa hiyo kuwafanyia vitu vya kijinga jinga ile ni karibu na Ufaransa unajua. Itakuwaje? Wanatakiwa wajifundishe wasanii wetu, waache mambo ya mbambamba. Mambo ya kuzulumazulumiana sasa hivi yameshaisha. Sasa hivi hii ni dunia ya utandawazi. Weka pesa mezani, tumalizane. Hautaki, pita kushoto. Lakini mwisho wa siku audio ya kwanza wameshindwa kumalizana. Mimi nikajua mkwanja umetoka, kumbe zimeenda story na maneno tu. Maneno ya nini? Mwaga mkwanja. Mwaga maokoto watu wapite hivi. Hawajamsikia bila anachokizungumza.
Billnass.
Mwaga hela.
Bwana, unafikiri mchezo wewe au nyama ni mwingi unafikiri. Bwana, PTV Tanzania ndio kila kitu. Ukitaka kuangalia habari za wasanii mbalimbali. Ukitaka kuangalia habari yani udambwe mwingi. PTV hakuna mpinzani wewe. Tayari imeisha hiyo. Kwisha. Kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye hapa MENEJA Dingano. Tupige naye story kidogo, na hii ni baada tu ya baada ya mwanamuziki Sapologwano Dynamos kufuta video ya Jux pamoja na Diamond Platnumz. Bwana, ni aje meneja?
Good.
Jamaa kafuta video ya Jux na Diamond Platnumz. Umeonaje wewe kama MENEJA Dingano? Karibu.
Kuna makubaliano hayajakaa sawa.
Makubaliano hayajakaa sawa.
Kuhusu mchele, maokoto.
Mambo ya maokoto.
Kila siku najaribu kuongea wasanii wetu waache mambo ya shortcut. Yes, waende mezani wamalizane, biashara iishe. Na kwa nini usingemalizana kipindi kile ambapo malizane kwenye audio?
Ile audio walimalizana.
Kwa nini wasimalizane na video? Unajua wasanii wakubwa kama wale pale wanafanya vitu vya kijinga kama hivi, I make sense. Mimi kwangu mimi alichokifanya dogo iko sahihi kwa sababu bado upande wa maokoto hujakaa sawa.
Bwana, tupo na MENEJA Dingano hapa anakwenda kuzungumza na Sapologwano ambaye amefuta video ya Jux pamoja na Diamond Platnumz. Ngoja huyu hapa.
Naambia bro.
Ya, poa poa.
Dingano hapa. Uko poa?
Ya, namshukuru Mungu.
Mambo anasemaje?
Ya, mambo ni poa kabisa.
Baba, nimeona kule umefanya maajabu kwa mara pili tena.
Tumevaa kushusha video pia.
Unajua wasanii wetu wanapenda sana mambo ya mbambamba, mambo ya shortcut. Mambo ya shortcut, mambo ya mbambamba, mambo ya kujiona yeye yuko hivi, yeye yuko hivi, haya mambo sasa hivi hamna. Wanatakiwa wajifundishe. Muziki sasa hivi ni biashara. Poa love.
Bwana Sapologwano we.
Ya.
Labda shida ni nini hiyo ambayo imepelekea mpaka wewe kufuta video kabisa ya Jux pamoja na Diamond Platnumz? Hebu tupe ufafanuzi kidogo hapa kwenye PTV Tanzania.
Ya, shida ni makubaliano. Ya, makubaliano hapo na hivyo.
Makubaliano maana kwamba kwenye video bado hamjafikia mwafaka jinsi gani ya kuwezeshana, au sio?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo ile mara ya kwanza kabisa kwenye audio mlimalizana, au sio?
Ile mara kwanza walitucheka wakatuambia, so tukawasikiliza idea yao, tukaamua kuirudisha. Lakini baadaye wakaenda kinyume ya maongezi.
Okay. Kwa hiyo walienda tofauti kidogo na maongezi yenu. Okay. Labda kwenye audio mlimaliza vipi? Mkwanja ilikuwa kama shilingi ngapi hivi ambayo walidondosha ili mambo yakaenda sawa mpaka sasa hivi audio haina shida kabisa, wewe pamoja na Jux na Diamond Platnumz?
Ya, kwa sasa siwezi nikaongea, sema management ndio inahusika nayo mambo, sema tu mimi nimeongea hayo kwa ufupi ya kuhusiana na issue hii.
Okay. Sawa, umeamua kuondoa na video kabisa. Labda shilingi ngapi ambayo unataka waweke mezani ili mambo yakae sawa, kila mtu ajue lake?
Baada ya kucheki management, so wataongea baadaye, pengine atafuata tena.
Okay.
Uongozi wako umeshaanza kuzungumza na Jux au sio?
Hawajatuandikia hapa.
Mpaka sasa hivi. Okay. Labda tufahamu kidogo, video ulifuta lini?
Sasa nimefuta jana.
Video ulifuta jana.
Jana hiyo.
Okay. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Jux na uongozi wake bado hawajakucheki.
Hawajanicheki bado, sijui kama wamejua tayari au bado. Yeah.
Bwana, pamoja sana basi, ngoja nipige story hapa na MENEJA Dingano bwana. Huyo ni Sapologwano Dynamos, anasema kwamba video ameshafuta lakini bado hakuna taarifa ambazo amezipokea kutoka kwa wahusika wenye video sasa, ambaye ni Jux na Diamond Platnumz.
Yeah. Nimemuelewa uzuri, nimeongea naye online na nimemuelewa sana. Na naamini nikitoka hapa kuna vitu vingi toka tuvijenge kati ya mimi na wewe na yeye. Nimependa sana. Unajua hili swala kuaminisha mashabiki kila siku nyimbo imefutwa, imerudi, imefutwa, imerudi, imefutwa. Ndio yale kila siku najaribu kuongea. Kwa nini kunakuwa na utoto kwenye masuala mamilioni? Utoto wa nini? Utoto kwenye masuala laki laki huko 50,000 au sio bana? Ikishafikia mamilioni huo si utoto tena. Hapo watakuwa watu wakae mezani, wamalize biashara, muziki ili uweze kwenda viral. Sasa kila siku nyimbo imefutwa, imerudishwa, imefutwa, imerudishwa. Si tuelewe lipi? Umeelewa sijui? Kwa hiyo maana yake udogo hawakumalizana naye mapema. Sawa. Ile ile mara ya kwanza walivyoenda kuongea naye na management yake wangemalizana pale pale. Ile ya mambo yasingetokea tena. Hii ni aibu kwangu mimi. Ni aibu sana kwa muziki wetu wa Tanzania.
Ni aibu
Sana yani. Yaani ni aibu sana. Audio imefutwa, ikarudishwa. Na ni video tena imefutwa. Na anakuambia huyu amefuta jana. Yaani dogo amekaa sebuleni kwa anajiachia nimefuta jana. Yaani anachukulia kitu cha kawaida yani. Umesoma? Sijui mabrother wanajichukuliaje mtoto mdogo anavyowatingisha kama hivi. Sio fair kwa kweli.
kwamba mabigi wanajisikiaje.
Wanajisikiaje mtoto mdogo anavyoshika shika kama hivi mashavu?
Kwa hiyo mabigi wanatetemeshwa, wanatekenywa na kijana
Of course, unajua Kongo wenzetu wameendelea kiuchumi au sio bana? Pamoja na kielimu unajua. Sawa bana. Kwa hiyo kuwafanyia vitu vya kijinga jinga ile ni karibu na Ufaransa unajua. Sawa bana, wanasheria wao kidogo wapo karibu na nchi za wenzetu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo unapokuja kusimamia kitu na sisi muziki wetu tunavyopeleka peleka na wanasheria wetu wamesoma hadi form 6 ajifanya mwanasheria. Hiyo ni shida hiyo. Na ndo kama hivi sasa. Wafiki Jux wanasheria ana. Mwambie na wanasheria ana. Sawa. Lakini wameona hii ngoma hii ngumu. Alafu dogo iko vizuri na ndio maana mpaka sasa hivi mambo hayajakaa sawa. Dogo kafuta.
Sapologwano kafuta.
Kafuta video. Utoto unafanyika kati ya Jux na mwenzake.
Na anasema kwamba sasa hivi bado siko sawa, nikikaa sawa nitaweka wazi mambo yote hadharani watu wajue.
Sasa uzuri wake ametudokozea kidogo. Tumeshindwa kupata hapo online. Fresh, nimependa. Hatavolewa itakuwaje? Wanatakiwa wajifundishe wasanii wetu, waache mambo ya mbambamba. Mambo ya kuzulumiana sasa hivi yameshaisha. Sasa hivi hii ni dunia ya utandawazi. Weka pesa mezani, tumalizane. Hautaki, pita kushoto. Maisha yanaendelea. Lakini mwisho wa siku audio ya kwanza umeshindwa kumalizana. Mimi nikajua mkwanja umetoka, kumbe zimeenda story na maneno tu. Maneno ya nini? Mwaga mkwanja. Mwaga maokoto watu wapite hivi. Hawajamsikia bila anachokizungumza.
Ni Billnass.
Mwaga hela. Watu pite hivi, wazee wanataka kula huko.
Kwa hiyo Sapologwano anataka maokoto.
Sana. Sasa unafikiri nataka nini? Hawa wanawavimbia nataka nini? Hela. Nimependa sana. Shout out. Safi kabisa ulichokifanya. Ili utoto kwa wasanii wengine wajifunze.
Kwa hiyo haki ya mtu haiendi bure.
Hata siku moja. Haiendi hata siku moja ndugu yangu haiendi. Mimi nakwambia.
Sapologwano amejipanga kweli kweli, ameamua kufuta na video, kitu ambacho bado kimeshangaza.
Panga hela nayo. Hela nayo ya kuwanyanyasa. Na sio anawanyanyasa, anataka haki yake. Iko sahihi.
Kwa hiyo haya sio manyanyaso haya.
Kila mmoja anataka haki yake. Yule anataka haki yake tu basi. Wakimpa haki yake ya mambo yote ajitokeze tena. Hata simu tutaweza kuongea naye tena kuhusu mambo. Tutaongea mambo mengine
Unadhani kwa mwendo huu ambao wanamuziki wanaenda nao, mambo ya kukopi nyimbo za watu, kusample nini na nini, tunauweka wapi muziki wa Bongo Flava Tanzania?
chini kabisa. Ndio maana tunamwacha Harmonize upeleke muziki duniani.
Wengi wanaona mwanamuziki Sapologwano kama anawakosea hivi mabigi, kuwadhalilisha hivi, kuwashika videvu, kuwatingisha, kufuta ngoma zao nini. Wanaona Sapologwano kama anawadhalilisha hivi mabigi.
Kuna sheria mambo hayo hamna. Kuna sheria hamna udhalilishaji. Sheria mwaga hela pita hivi. Ukimkosea mwenzako tunapita hivi. Kwa hiyo dogo sio kwamba anawavimbisha, hapana. Yeye anafuata sheria zake. Kubwa kashatumia hela nyingi sana. Wewe tu Savage iko ndani. Wewe vipi? Dogo atumia hela ile ngoma. Alafu unakuja tu mjinga mjinga mmoja anakuja kuswap nyumba ya watu alafu unashindwa kutoa maokoto. Toa maokoto.
Kwa hiyo kipindi Sapologwano wakati anaachia hii ngoma na Tiwa Savage, maana yake kwamba alitumia pesa nyingi sana.
Of course.
Sio kumtia Tiwa Savage kuna ngoma mchezo. Kwa vipi babu? Jay-Z iko hapa, Beyonce iko hapa, umechukua tu kiboya boya umlete Kongo upige na video. Sio poa babu. Hela. Si hatuwezi ya mambo. Kwa hiyo ndo tunapitia pitia kuiba iba tu, udambu udambu wa watu. Umeelewa sijui? Wanatakiwa wajifunze. Mimi sijapenda hiki kitu. Na dogo alichokifanya shout out. Na ikibidi kama kuna wasanii wengine wanaendelea kuswap nyimbo za watu, kama kuna mtu mwenye akili zake afanye kama udogo.
Kwa hiyo wasanii wengine wafanye kama anavyofanya Sapologwano.
Waache mambo ya kuswap, yani waache mambo ya kijinga jinga. Kwenye sheria, sheria itumike. Tukae chini tumalizane, tukae chini tumalizane. Mambo yanaenda mbele. Lakini ukijifanya mimi fulani, mimi fulani, mimi fulani, sawa. Nga nyimbo imefutwa. Nani mjanja?
Hebu ngoja tuingie kwenye YouTube hapa tuangalie kwenye YouTube ya Jux tuone hiyo ngoma ya Jux na Diamond Platnumz je ipo? Mtazamaji, ni kwamba nipo kwenye Instagram ya Jux hapa. Not Instagram, nipo kwenye YouTube ya Jux naangalia hiyo video ya Enjoy ya Jux pamoja na Diamond Platnumz. Naona video haipo, ipo audio tu hii hapa. Hii hapa.
Bwana, unafikiri mchezo wewe? Au nyama ni mwingi unafikiri. Bwana, PTV Tanzania ndio kila kitu. Ukitaka kuangalia habari za wasanii mbalimbali. Ukitaka kuangalia habari yani udambwe udambwe mwingi. PTV hakuna mpinzani wewe. Tayari imeisha hiyo. Kwisha. Kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.